Siki. Nataka twende tuombe. Nataka twende tuombe kwa ajili ya vita ya maneno yaliyoinuka dhidi yetu. Ni vita ambayo unaweza ukaishinda kwa kutumia akili peke yake. Tuombe Mungu atupe akili ya kuishinda vita ya maneno yaliyotuinukia. Yesu asingekuwa na akili, asingeshinda hii vita. Kanda rabu shakarabaseke. Tukiwa tupo kipindi cha Kwaresima, Bwana achilie akili ambayo ilimpa Yesu neema ya kuvuka salama katika huu msimu wa Kwaresima. O Mungu akupe hiyo neema mara ulipo. Robo shama kuria seke. Unaweza ukajishika mkono wako wa kulia kichwani kwako. Unaweza ukajishika mkono wako wa kulia kichwani kwako. Afu sema haya maneno pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, mimi mtoto wako. Baba, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe e Bwana, maeneo yote ambayo nimekosa. Sema, Baba, ninaomba unisamehe. Sema, Baba, ninaomba unisamehe pale pote ambapo vita ya maneno imenielemea. Vita ya maneno imenielemea. Sema, Baba, ninaomba unisamehe kila eneo la maisha yangu ambayo nimezidiwa uwezo na vita ya maneno. Sema, e Mungu uliye hai, tazama kuna mahala nimedhoofika, kuna mahala nimeinama kwa sababu ya vita vya maneno, kuna mahala nimerudi nyuma kwa sababu ya vita vya maneno. Sema, e Bwana Yesu, ninarudi leo kwako e Bwana, ninaomba unipe neema ya ile uliyokuwa nayo wewe katika ile Kwaresima yako. Sema, katika ile Kwaresima yako Baba ulikuwa na akili. Ulipofika kwa Herode, Baba ulinyamaza. Ulipofika kwa Pilato, Baba uliongea. Baba, nami Mafarisayo wanaponiinulia maneno, sema Baba, nami Mafarisayo wanaponiinulia maneno, nifundishe wapi pa kunyamaza, nifundishe wapi pa kuongea, ili nipigane hii vita, si kwa makukalili, wala si kwa mazoea, wala si kwa uoga, bali kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Baba, nijaze akili. Baba, naomba unijaze akili. Baba, naomba unijaze akili. Baba, naomba unijaze akili. Baba, naomba unijaze akili. Endelea kutamka hayo maneno. Endelea kumwambia Baba, naomba unijaze akili. Endelea kutamka kwamba Baba, naomba unijaze akili katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako. Rapa shaka ndeke saka rabo ripo shamanderebo saka. Baba, ninaomba umjaze akili huyu mtoto wako mahala alipo. Naomba e Bwana umjaze akili ya kuishinda vita inayoinuka ya maneno dhidi yake. Naomba Mungu uliye hai, katika nguvu zako Roho Mtakatifu, katika upako wa upendo wako, naomba umjaze akili huyu mtoto wako ili aweze kuishinda hii vita kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ajue wapi pa kujibu, ajue wapi pa kunyamaza. Baba, ninaomba umsaidie kwa jina la Yesu Kristo, mjaze hiyo akili siku ya leo, maana wanaomuinulia maneno ni wengi. Kuna wakati e Bwana hajafanya kosa, lakini anashangaa tu anainua maneno kwamba amefanya makosa. Kuna wakati e Bwana hajafanya kama hivyo, ila wanatia chumvi ili aonekane ni mbaya kuliko ule ubaya kidogo alionao. Oropo shamaka. Baba, wengine hadi wamekata tamaa, wengine wameacha kwenda makanisani, wengine wamezila hata huduma, wengine Bwana wamerudi nyuma kiroho, wengine wamekata tamaa kwenye ndoa, kwenye familia kwa ajili ya maneno yanayoinuka kila wakati. Wengine wamevunjwa moyo na wenzi wao. Ninamwona mtu yuko hapa amebeba maumivu, ninamwona mtu amebeba maumivu kwa sababu mume wake amemvunja moyo, mume wake amemvunja moyo. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana akuponye hilo jeraha. O rapa koriasaka rapa kandaka reposha makadeke. Baba, pita kwa damu ya Yesu, pita kwa damu ya Yesu. Pita Baba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita, pita, nguvu za Mungu zinapita. Kuna watu wanafunguka, kuna watu wanafunguka mahala walipo. Orapashaka, eneo ambalo umeinama kwa ajili ya vita vya maneno, Bwana Akufungue, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Eneo ambalo moyo wako umelala, Bwana anauamsha, Bwana anauamsha, Bwana anauamsha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuamka hapo ulipolala, hapo ulipolala kwa ajili ya maneno. Kuna mtu neno lilisemwa moja tu, moja tu likamvunja moyo mazima. Oh, Bwana akusaidie huo moyo uliovunjika, ninauombea kuamka, ninauombea kuamka hapo ulipovunjika moyo, hapo ulipovunjika moyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ropo shakata repo shakata, tiwa nguvu mahala ulipo. Kuna kundi kubwa la watu wamechoka, wamechoka kwa ajili ya maneno waliosemwa. Imefika mahala wamechoka, imefika mahala wamechoka. Ropo shakata karapa rika sakata, neema ya Mungu ikushukia hapo ulipo, hapo ulipochoka, hapo ulipochoka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea kuinuka upya, kuinuka upya, kuinuka upya, kuinuka upya. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Ulipochoka, ulipolegea, Bwana akuinue, Bwana akunyanyue, Bwana akunyanyue kwa jina la Yesu. Nyanyuka, tamka haya maneno, sema ninanyanyuka hapa kuanzia leo, hapa nilipochoka na kukata tamaa kwa ajili ya kusemwa maneno, sema ninanyanyuka, ninanyanyuka, ninanyanyuka. Jitamkie mahala ulipo kwamba ninanyanyuka. Robo shakata, nguvu ya ajabu inapita, inanyanyua watu hapa. Nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu kutoka juu mbinguni inapasua miamba, inapasua misitu na milima, inarapa kata reke sakate ripa shamaka, zile sauti zinazojihubiri ndani yako, maneno ya kukuinamisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tumezigundua, tunazipiga. Hayo maherode tunapiga ndani yako, hayo mapilato tunapiga ndani yako, hizo sauti za makutano na mafarisayo zinazopiga kelele usurubiwe, usurubiwe, kinyume na mapenzi ya Mungu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuiteketeza, endelea kuteketeza, endelea kuteketeza kila neno baya ulilotamkiwa, halitakuwa, halitatimia, halitakuwa, halitatimia. Kila vikao wanavyokaa ili kukujadili, ili kupanga mipango ya kukuua kinyume na mapenzi ya Mungu, tunapeleka moto, tunapeleka moto kwenye hivyo vikao, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu kwenye vikao vya wataabishaji wako, vikao vya maadui zako wanavyokupangia mabaya. Oh, tunapeleka moto, tunapeleka moto, endelea kupeleka moto, na ikiwezekana kama hayo maeneo unayafahamu majina yake, taja jina kabisa kwamba napeleka moto eneo fulani, napeleka moto eneo fulani, peleka moto, peleka moto, peleka, oh, peleka huo moto wa Roho Mtakatifu. Rapa shakata, kwa rezima hii haitopita, haitokuacha kama ulivyo, lazima uvuliwe kila neno ovu dhidi yako. Rapo shakata, ndiyo rapa ndekerieko rabo shandarabasaka Repo shamako rabashiki rebo shandarabosaka rabababababa repopo ropo rebo sakatarabande. Ndiyo Bwana, repandeke sakata rapa koriandekese Rebo shamakandarabasiki. Nasikia moyoni mwangu kuna watu wako hapa walikuwa wamemwacha Yesu, kuna kasi ya kiroho walikuwa wamepunguza, hata kusikiliza hii audio, hata kutazama haya maombi, hata kusikiliza tu, wamejikuta tu wamesikiliza bila kutegemea, ila ndani yao walishachoka, walishakata tamaa, walisharudi nyuma, walishamwacha Mungu kwa ajili tu ya maneno, kwa ajili tu ya maneno. Mtu wa Mungu ulioko hapa, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu, ndiyo wala si mavazi yenu. Mtu wa Mungu, sali sala hii pamoja na mimi. Ni sala ya kumrudia Bwana, na utakaposali hii sala, nenda pia kwenye sakramenti ya kitubio ukatubu dhambi zako, ili Mungu akupe nafasi uanze upya mara nyingine tena. Na ukitaka pia kuwasiliana na sisi, Wasiliana na sisi kwa namba zetu za simu ili upewe zaidi maelekezo ili ukue kiroho. Sali pamoja na mimi haya maneno ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Sema, E Mungu Baba, ninarudi mbele zako mimi mtoto wako. Tazama Baba, nilikuwa nimechoka na kukata tamaa. Baba, nilikuwa nimelegea, nilikuwa nimekufa kwa ajili ya maneno niliyotamkiwa, kwa ajili ya maneno niliyosemwa. E Baba, nilikuacha wewe kabisa. Niliacha hata kwenda kanisani. Niliacha hata kutoa sadaka. Niliacha, nikachukia hata mlango wa kanisa, nikachukia uongozi, nikachukia watumishi wako. Baba, nilipotelea dhambini. E Baba, kwa somo la leo ninakiri nimepona. Asante Yesu kwa kuniponya. Ninakukiri wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kweli ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Nipe nafasi ya pili, nipe kuanza upya ili nikuwe kiroho, niwe mtoto wako. Niponye kila mahala ambako nimepata kujeruhiwa, kila mahala nilipoumizwa kwa ajili ya maneno. Baba, mengine ni ya kusingiziwa, mengine ni ya kudhalilishwa, mengine ni ya kuaibishwa, mengine ni ya kuondolewa heshima yangu. E Baba, ninaomba uniponye. Niponye hata pale nilipoumizwa kwa maneno ya watu wangu wa karibu, wengine nalala nao nyumba moja. Baba, ninaomba uniponye. Wengine nimezaliwa nao familia moja. Baba, wengine nimehudumu nao huduma moja. Ninaomba Baba uniponye. Nipe nafasi ya kuondoa kidonda kwenye moyo wangu. Yesu, ondoa majeraha. Yesu, ondoa majeraha. Baba, ondoa majeraha. Baba, ondoa maumivu. Ndiyo, ndiyo, jiachilie tu kwa Bwana. Mungu anapita majira ya mahala ulipo. Kuna watu maumivu yanaondolewa ndani yao. Kuna watu wana maumivu yaliyokaa miaka na miaka. Kuna watu wana vidonda, majeraha, kwa sababu walisemwa, walizushiwa. Wengine hadi waliwahi kuwekwa kabisa polisi. Wengine waliwekwa kwenye baraza wakasimangwa na kusimangwa kwa vitu vya uongo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Watu wanaponywa, wanaponywa, wanaponywa. Wengine paka waliumwa presha, wengine vidonda vya tumbo, kwa sababu tu maneno yaliibuka dhidi yao. Oh, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Pokea neema. Ora pandeke riaka sakata. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Hata zile nguvu za giza zilizokuwa zimepata mlango wa kuja kukaa kwenye maisha yako kwa sababu ulikuwa umebeba maneno ya maumivu kwenye moyo wako, ninaamuru nguvu za giza, achia ndani yako kwa jina la Yesu. Pepo, toka, toka, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka, toka, achia huyu mtoto wa Mungu. Nuru inaingia ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nuru inaingia kwenye maisha yako. Yeye ni nuru na uzima, yeye ni nuru na uzima. Oh, wenye kiu waje wanywe, maana kwangu kuna maji. Watakaokunywa hayo maji hawatosikia kiu maisha yao yote. Ora pandeke saka. Kunywa maji ya uzima, kunywa maji ya uzima ambayo ni Kristo Yesu Bwana wetu. Oh, katika jina la Yesu, maji ya uzima yanaingia na furaha mpya kwenye maisha yako, uzima mpya kwenye maisha yako. Pokea, pokea furaha mpya, furaha mpya, neema ya kufurahi, neema ya kufurahi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu watasikia furaha ya ajabu ambayo hawakuwahi kuisikia kabla. Kuna watu watasikia amani ya kutosha imewafunika kwenye maisha yao. Hiyo ni ishara kwamba nguvu za Mungu zimekubadilisha. Ile sumu ya nyoka ya maneno imeondoka. Umezaliwa mara ya pili. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, wewe ni mpya. Kandarabushakarabasoki.
Siku ya leo. Asante kwa ajili ya huduma, asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina. Baba, tunarudisha sifa na utukufu kwako. Tunaenda kinyume na roho za visasi na malipizi. Katika uwezo wa jina la Yesu tunaomba vikae mbali nasi. Ulinzi wako na nuru yako tunaomba iondoke na sisi. Tupe kibali hata kesho kukutana tena, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.